Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa kwa Mange Kimambi, ameweza kushambuliwa sana na kuambiwa kuwa ana chuki binafsi na Zuchu. Ana chuki binafsi na Zuchu. Kwamba bwana Mange Kimambi kutokana na kumfuatilia sana Zuchu na nini, so watu wameweza kumshtukia kuwa anaonekana na chuki binafsi na Zuchu kwa sababu sio kwa kumfuatilia huku anamdili sana mdada wa watu mpaka anakosa amani. Kila siku ni yeye, kila siku ni yeye, kila siku Zuchu, kila siku Zuchu. Na hii ni baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti video za Diamond Platnumz bwana akimfokea Zuchu sana tu, tena mbele za watu tena mbele za watu, na video hizo bwana Mange Kimambi ameziposti huko kwenye app yake. So anadai Diamond Platnumz amemwakia kweli kweli Zuchu mbele za watu bila huruma. Zuchu anabaki mnyonge na nini, watu wakawa wanasema kwamba da, yani sio poa jamaa alivyomfanyia. Na hii ndo sababu pia iliyosababisha paka Diamond Platnumz akaenda peke yake kwa Manara. Manake tayari alikuwa ameshakorofishana na Zuchu kwa sababu alikuwa anatakiwa waende wote na Zuchu. Sasa watu wakaanza kusema kwamba mbona kila siku unamdili tu Zuchu, kila siku unamdili Zuchu, why? Shakukosea nini bwana? Kama huyu hapa anasema kwamba bado hujasema Mange Kimambi, kawaida tu watu kugombana, wala hatuoni ajabu. Mwanaume kwenye hasira, mwenye hasira za karibu huwa hachagui pa kuongea na sauti kubwa. Kwa hiyo tuache na Zuchu wetu, tupo naye mpaka mwisho. Kwa Sakwambira dada Mange, ukaamua kutuendelezea tulipoishia, Mungu akusimamie. Kwa sababu kwamba hawa nao wanatafuta kiki nyimbo yao na nyimbo ya Nandy sitambe. Unadhani nani hawaelewi hawa? Tushawajua. Kwa sababu kwamba kwani Mange Kimambi wewe au ukoje? Mbona unapenda kujadili sana maisha ya watu na yako yamekushinda? Nini shida wewe mama? Naona ni aibu ambayo Diamond Platnumz alikupa, ila pole sana wewe mama, mtu mzima, maisha yenyewe huyaelewi. Yakaja akasema umeona usikose yote, umeamua kuwalipia na wao. Yakaja akasema pia kwamba calm down, kila siku namsema Zuchu why? Yakaja akasema kwamba utasubiri sana utachoka Mange Kimambi wewe, hebu wakome hao. Kwa sababu kwamba haka kabibi kanapenda kweli kweli kuhangaika na watoto. Yakaja akasema licha ya ku prove wrong jana lakini hapa mapenzi hakuna, wanaforce tu na kuogopa wataambia nini watu. Yakaja akasema Zuchu kweli anakupea usiku mrefu. Yakaja akasema we dada noma kweli kweli, haukubariki kushindwa. Kwa sababu kwamba mtu mzima hovyo kazi kumfuatilia mtoto mdogo uliyemzidi kila kitu. Yakaja akasema kwamba tunajua Mange Kimambi unaandika udako, lakini I think you hate Zuchu for real. Huyu mtoto unampa kashfa mbaya sana kupita maelezo every day na sijui kwa nini. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema huyu hapa mwingine pia anakaja anasema kwamba sasa hivi Mange huna content za kutosha, maana Mondi kila siku unamdili yeye tu na Zuchu wake, sijui kwa nini unawachukia eh? So watu wameweza kumshushua kweli kweli hapa wameweza kumshushua kweli kweli hapa Mange Kimambi. Mwingine pia akaja akasema yani Diamond au anafanya kumweka Mange Kimambi kwa target au la, ila Mange Kimambi Zuhura, we jua hupendwi. Mwanaume anayekupa muda, kwamba anayekupa muda hawezi kukufanya kama mdoli wa Cocomelon. Anasema kwamba eti tuwaongopee watu hivi mara vile huyo hakutaki kweli, anajifanya kwamba anajifanya anamdanganishia Mange Kimambi, lakini ukifika katikati ya mwaka huko anasema kwamba naye anakuchoka ile kweli kweli. Anasema kwamba dalili zote zipo, nadhani zinaonekana. Akaja akasema kwamba walikuwa wanaonekana tu hawako sawa hawa watu, kwa sababu kwamba dada Mange Mondi akakuvua nguo, anasema ujue kwa nini uweke kwa apu kwamba dada Mange Mondi kakuvua nguo ujue kwa nini uweke kwa apu, mweke hapa tuone.
Yakaja akasema kiki bwana, tunamjua Simba. Huyu akaja akasema kwamba hili pambano la dada wa taifa na Simba naomba nioneshwe, naomba ioneshwe live Azam Sports 2 HD na MC awe wasiwasi Mwabulambo kutoka Vitasa Live. Akaja akasema Mange Kimambi hapo umeyatimba. Kwa sababu kwamba mbona ni mambo ya kawaida sana kwa wanaume wenye kwa wanaume wenye mamlaka kwa mwanamke wake. Mbona ni mambo ya kawaida sana kwa wanaume wenye mamlaka kwa mwanamke wake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hapa lazima kuna kitu, amini Diamond Platnumz kwa nini hakuwa na Zuchu kwenye usiku wa Manara? Bado najiuliza. Yakaja akasema yani usiombe Mange Kimambi ya kuchukia alafu uwe star, utajuta kufahamu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwenye mahusiano hiyo ni kawaida sana, yani bado hujasema. Sasa kwamba enough da Zuchu aisee, hakuna tena la maana, ni chuki tu ndio imebaki sasa. Kwa sababu kwamba kukaripiwa kawaida tu, hata wewe na hiko kibabu chako mnafanya hivyo. Kwa sababu kwamba sasa asiwake limkabe, kwani huko Marekani hamuwakiani hadharani. Akaja akasema kwamba katika posti za Zuchu ambayo dada wa taifa watu wameamwakia ni hii, anasema kwamba wamechoka sasa. Kwa sababu kwamba Zuchu kakufanya nini Mange Kimambi, mbona unamchukia hivi? Kwa sababu kwamba hamna kitu Mondi alisha kujua Mange Kimambi huendi choo bila yeye Zuchu, kwa hiyo anakuburu bila yeye na Zuchu, kwa hiyo anakuburuza vile ambavyo anataka yeye.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.